Siku moja tu baada ya watahiniwa wa darasa la 8 kuanza mtihani wao kitaifa, leo ilikuwa ni siku ya 40 kwa washukiwa 12 wanaodaiwa kuwa walimu, ikisemekana kwamba wamekuwa wakisambaza mitihani hiyo kabla ya kufanyika kwa mtihani wenyewe.
These people are now in custody being interrogated. Once the investigation is complete, they'll be arraigned in court tomorrow.
Washukiwa hawa 12 wakanaswa katika shule ya Star of the Sea mjini Mombasa, na hapa hawakuwa na budi ila kusalimu amri. Ila tulichoweza kubaini ni kwamba ni walimu kutoka shule tofauti tofauti mjini Mombasa. Ni tukio ambalo limeonekana kuathiri taifa zima kwa jumla, kwani runinga ya Citizen ilipata mtihani iliyofanywa leo hapo jana. Kwa mfano, mtihani wa somo la Kiswahili na bila kusahau insha.
And you wonder, those of us who use the social media in whatever form to pass or transmit these examinations, what is the intention? Because if you care about your motherland, this is something you should never do, by the way.
Mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 unatarajiwa kukamilika hapo kesho.
Separately explained by KNEC. Examination irregularities are detected at different stages, particularly during the marking. You can't run away from that. You may cheat, but at that level, during the marking, we will detect you. And you know what happens, of course. We can cancel results. That we have done. It's not once. We can withdraw results if you do it.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.